Shwela Calvary. Kalima kala di bitaruna. Hiyo hiyo Calvary. Hiyo Calvary.
Akamtoa kwenye eneo alilokuwa. Kwa nini anamtoa? Anajua kuna vifungo vya ukoo, kuna vifungo vya familia, kuna vifungo vya yale, wakati mwingine ni mikataba isiyoeleweka. Akamtoa kwanza, alimshika, ndio uko salama, usiogope, alafu akamtoa. Ndio Biblia inasema akafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, nisikilize. Siku umeamua kuokoka, siku umeamua kuokoka, maanake Yesu alikushika kwa mkono, alionyesha kwamba wewe ni wa thamani sana, na ukiwa mikononi mwake hautapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipoamua tu hivyo, akakutoa katikati ya ndugu zako. Na ndio maana wakati mwingine kwenye ukoo unakuta umeokoka wewe, wakati mwingine kwenye familia umeokoka wewe, au ni familia yako tu imeokoka, lakini wanaowazunguka wote, kama ni ukoo wa Lilai unakuta ni wewe tu ndio umeokoka, kama ni ukoo wa Swai unakuta ni wewe umeokoka, kama ni unajikuta ni wewe. Unafika kijijini kwenu, kila mtu anakuona wa ajabu, kama vile umeingia kwenye imani isiyoeleweka. Kwa nini Yesu amekutoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie baada ya kumtoa nini kilitokea hapo.
Saying in the north. Kani mambo Xikwembu xa matimba.